Mtumishi wa Mungu anasema wamama wanamfundisha kama Apolo na pia wanamfundisha nani?
Timotheo
Timotheo, lakini hawakuji katika hiyo nafasi ya kuwa wasimamizi.
ya uchungaji.
Kwa nini? Kwa sababu hatusemi kwamba hii jinsia tunaichukia au tuna shida nayo, hapana, lakini maandiko yanasemaje? Kwa sababu ukisoma Biblia, Paulo anasema ya kwamba sio Adamu alijaribiwa. Nani alijaribiwa?
Mwanamke.
Hawa. Tunaelewana vizuri? Makanisa au manabii wa uongo wakianza hapa kanisa, ni nani watajaza ile kanisa?
Wamama. Mama ndio anakuja kwa wako. Bwana Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunataka tuwe kini sana kwenye hii sehemu. Naelewana watumishi wa Mungu? Maana kihistoria Adamu anapoumbwa, kwanza kinachofanyika anapewa nini? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hii discussion nashukuru kwa sababu ilikuwa pia katika kanisa la Korintho. Wakati Paulo anafundisha, tukawa na maswali sana kuhusiana na hili. Na hata kama hana mume hapo, maana shetani anawatumia sasa, acha mume wako uende uanze huduma. Akianza huduma hapa na apatikane hawa wanaume wako ndani, na yeye ndiye ana exercise authority, bado hajaheshimu nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kuna sababu ni kwa nini tukifuatilia maandiko kwenye Biblia, Biblia inatuambia the portrait ama vile mama huyu alivyoumbwa. Aliumbwa na mwili wa aina gani? Aliumbwa na mwili ulio vipi? Sikiliza vizuri. Yeye ni ubavu. Yeye ni nini?
Ubavu.
It's not the whole body, but part of the body. Sio mwili wote, ni sehemu ya mwili.
Kiungo.
Ni kiungo cha mwili, wacha nitumie hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiungo kazi yake, turudi tena katika Wakorintho. Kiungo kazi yake ni kujiunganisha tu pale na mwili unakuwa kamili.
Kinategemea viungo vingine.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiki kiungo kuna vitu vingi ambavyo kinategemea kwa mwili wote. Kinategemea vitu vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamama wana umuhimu sana kwa kazi ya Mungu. Maana kama hawapo, kama kwa mfano wanafaa wawepo kama walimu, hatujakataza kwamba hawafai kuwepo kama walimu, kama vile Eunice wanafundisha na Lois, si ndio watumishi wa Mungu?
Na Lois. Yes.
Wamama kwenye unabii wanaitwa prophetess.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza wakatumika katika hizo ofisi, kwa sababu hizi ofisi unatumika kama Maria alivyofanya. Unatumika tu kama chombo, ripoti inakufikia na unafanya nini? Unapeana.
Amina.
Lakini kwenye uchungaji, pea mama ng'ombe ndume wanane na upee na kijana mdogo tu wa miaka 14, 15, na mama kama huyu mpe ng'ombe na wanane ndume na huyu kijana, uone mwenye atarudi nazo jioni akilia nani. Sasa hapo tuko kwenye kuchunga. Tuko kwenye kuchunga sasa.
Kama mbuzi wasumbufu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kuchunga sasa.
Sikukuja hii kazi ya wachungi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuchunga ng'ombe wakija, mmoja anaweza kuwa hana jicho. Kwa wale ng'ombe ambao umepea mama achunge. Bwana Yesu asifiwe. Maana ng'ombe amemsumbua na mama akafanya nini? Lakini huyu kijana Jana wakati ng'ombe anakimbia ndo sasa kanajifunza kukimbia, kanaweza pita hivi na inakutana na anauliza ng'ombe, umejifanya una akili, sasa kimbia tuone. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tu katika natural, lakini kusema ukweli, hiyo nafasi kwa kiungo ni ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tena wacha nirudi tu katika akili za kibinadamu kidogo tu. Kwenye uchungaji na kwenye uaskofu ama utume hauna leave, hauna kuomba kwamba ninahitaji leave, inaitwaje? Likizo. Likizo ya miezi 3, kwa sababu inafaa labda viumbe wapatikane tena tuendeleze vile Mungu alituahidi kwenye Biblia.
Mtoto akomae.
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ni mchungaji na ni wa kiume, hata kama mama yupo nyumbani miezi 3, utamkosa kwenye madhabahu.
Mama mchungaji ana uchungu wa kuzaa na
Bwana Yesu asifiwe. Nao sasa mama mchungaji na ujauzito kwenye madhabahu, amumhurumii jamani.
madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. I'm sorry, natumia tu vitu ambavyo tunaweza tukaangalia ni kwa nini kwenye Biblia tunaona wamama wanakuwa tu wasaidizi. Ikifika wakati fulani awe na nafasi, kama ni likizo apate tu likizo, lakini hatutaki kwenye ufundishaji. Kufundisha ni kitu kilicho cha haraka na cha rahisi, lakini kwenye kuchunga unachunga mpaka wakomae akili na kimwili, wakomae kiroho na kisaikolojia na mambo mengine na utume, na inatakikana uwepo wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Pole, nimetumia vitu vingi hapo, lakini kitu kimoja tu ni kwamba mama waliumbwa kama wasaidizi. Katika ofisi za mamlaka anatakiwa awepo aliyekuwa wa kwanza, Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msichoshe wa mama na hizo ofisi kwamba kuanzia leo tunamtangaza mama fulani kuwa mchungaji wa kanisa hili. Makofi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mama ni askofu, mama ni askofu. Unajua kilichosababisha hili likakuja duniani, kuna sehemu hapa duniani wanaume walikufa wengi zaidi na makanisa yakaachwa. Sasa ikabidi wamama wakakuja pamoja wakasema, tutafanyeje jamani? Na wakasema hebu basi tutangaze mama awe mchungaji, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ndo likatokea pale, wakasema what a man can do, a woman can do better.
A woman can do better.
Wakaanza sasa walipofanya hivyo, na wengine wakaanza kuchukulia hapo. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tukisinzia, what a man can do when he is being led by the Spirit of God. Unajua kwenye kubatiza, hata kwenye ubatizo tu huko mtoni, mama akienda kubatiza, kitambo aingie kwenye maji, utakuwa umefanya surveillance. Bwana Yesu asifiwe.
Na huko kwa maji pia asizuiwe, manake hawezi kustahimili sana.
Okay. Sawa. Natumai watumishi tumepata hiyo. Tumeelewana?
Lakini pia naomba tu kama tunaweza soma Timotheo
Na Paulo anasema
Soma, tusome Timotheo 3.
3.
Timotheo,
Timotheo wa kwanza 3.
Wa kwanza.
wa kwanza 3.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, Mwenye kiasi na busara.
Ehe. Wameandika? Hapo tu tumemaliza kwenye hiyo statement. Mume wa mke mmoja.
Sio mke mwenye anajua kusoma, mke mwenye iko hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hawatatupenda, nawaambia, hawatatupenda na hizi injili ambazo Roho anatupea kila wakati, hasa maaskofu wale.
Na nje hiyo iko
Eh? Sisi kwenye utawala hatupo. Sisi kwenye hata utawala wa kidunia hatupo sisi. We don't care. Hata tukiongozwa wakichukua tu ng'ombe waweke hapo, mimi sitaki kujua, kwa sababu hawanilishi, hawanilipii bili, hawafanyi chochote. Yeye yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu mwalimu ni namna gani?
Lakini sasa hiyo mambo ya nje haina shida, mambo ya
Ya nchi sisi hatumo. Sisi tunaongea kuhusu ufalme wa Mungu. Bishop, uko sawa hapo? Uko sawa sasa?
Iko sawa, lakini kwa sababu ya maandiko iko sawa.
Asante.
sababu ya maandiko. Yeah. Na staajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine,
Ya namna nyingine. Endelea mtumishi.
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Soma.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri injili yeyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Ni wanadamu wanaotushawishi au Mungu wanaona ni vyema.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Nataka ufike 12.
Kwa maana injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Endelea.
Maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu.
Huyu mtumishi huyu Paulo alipofika Galatia kukawa na issue sana. Sasa ikabidi aanze kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa watu wamkubali. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza 14:34. Paulo anavyoanza kuongea hivi, chini yake tutapata nini anachomaanisha.
Wakorintho wa kwanza
14.
14:34.
Je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ni maagizo haya tunayozungumzia ni nini?
Maagizo ya Bwana.
Maagizo ya Bwana. Tunaelewana? Endelea.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo, ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Lakini kwa mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Na kwa nini? Kwa utaratibu. Kwenye kufundisha na kutoa unabii, uinjilisti, wamama wanafanya tu vizuri. Tena hata kwenye makanisa, watumishi wa Mungu mnaelewa vizuri. Ukiwa mchungaji wa kanisa na haupati full support ya mama, sidhani kama wamama watakuwa wengi katika hilo kanisa, si ndio watumishi? Ni wainjilisti wazuri, ila mama mke wa mchungaji akaenda tu akaambia mmoja, huyu nyinyi pia mnamwaminini ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ni ninyi mnamjua.
Natumai tumemaliza, lakini huduma hizi, nini kimesababisha sasa hivi miujiza haifanyiki? Kwa sababu mtenda miujiza pastor alishamkalia, hawezi akamruhusu aka exercise hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ndiye anatenda miujiza, ila ni ya fake, kwa sababu hana hiyo nafasi. Mchungaji au nani ndio wao ndio wanafanya kila kitu. Na pia kinachosababisha hatuoni haya mambo yote ni upendo. Ninapenda huyu mtumishi kwa sababu alichonacho mimi sina, kwa hivyo ninamhitaji. Akiwa na karama ya uponyaji na mimi nina karama ya unabii, unaona kama tunahitajiana au hamna anayehitaji mwingine? Tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ona, hebu nikushangaze. Kanisa kwa mfano la huyo mchungaji wa hapo au aliyewekwa hapo ni nabii, hapa ni mchungaji, huko ni mtenda miujiza, huko ni mwinjilisti. Wote wakikuja pamoja, nini kinaweza fanyika? Wakija pamoja, ni bomu linalipuka hiyo sehemu. Kwa sababu mwinjilisti amekuja amejiunga na huyu. Anayetenda miujiza amejiunga na huyu. Huyu mwingine aliye na neno la hekima amejiunga nao. Na wametengeneza mwili mmoja ambao sasa ni mwili wa Yesu Kristo. Nini kinaweza fanyika? Wanaweza fanya mapinduzi makubwa. Lakini shetani naye ni mwongo. Kila yeyote nabii amepewa jina la huduma yake, Revival and whatever meetings, conference and seminar, international ministries. Mwingine hapa hivyo hivyo hivyo. Shetani alitengeneza tu hivi vitu vikuje vitutenganishe. Na alivyotengeneza, unaweza ona saa hii chenye kinaendelea. Hata tuwe hapa hivi, kila mtu anawaza kwake. Si ndio watumishi?
Watakuwaje huko?
Eh?
Watakuwaje huko sasa tupo?
Lakini tunafaa tu tuwe vile tulivyo hivi. Na tutoke wote pamoja vile tulivyo hivi. Watenda miujiza wakiwemo, wainjilisti wakiwemo, wote tuende na tufahamie kijiji kimoja. Tuone utofauti ambao tunaweza sababisha katika hicho kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu. Kuna swali lolote? Natumai tumemaliza sura ya 7 hiyo. Sura ya 7, ashukuriwe Mungu kwa kutusaidia kueleza hiyo sura. Na ndio maana unaona Wakorintho Paulo anasema hata niwe na uwezo wa kunena kwa lugha za malaika, nisipokuwa na nini?
Na upendo.
Upendo. Sasa upendo ndio shetani alitarget na akaondoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni nini? Ni upendo. Sasa shetani alihakikisha kwamba kati yangu na huyu mtumishi wa Mungu anatuondolea nini? Mungu akitoka hapa nini Huyu hawezi akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuanzishe huu upendo, upendo huu ya kwamba mimi sijui kitu chochote zaidi ya Yesu Kristo. Kukuhusu wewe, sitaki nijue kitu kingine, nataka tu nimjue Kristo aliyekuokoa na aliyeniokoa na akaweka ndani mwako karama ipi na ndani yangu karama ipi. Kwa hivyo nitakupenda kwa sababu ulicho nacho mimi sina, na tutakuwa hivyo muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa hapo watumishi? Nawashukuru sana kwa hicho kipindi kigumu. Kwa hivyo nani ameelewa huduma ambaye anafaa afanye nayo? Umeelewa huduma anayofaa kufanya nayo ni ipi, mtumishi?
Elewa kulingana na somo hili, mimi sipaswi kuwa na kanisa, yaani la mahali pamoja, ila ninatakiwa niwe chini ya mtu mwingine alafu nitumikia wengine.
Chini ya mtu mwingine.
Yaani manake niseme tu hivi kwamba nitafute mahali pa kulelewa wakati nikienda kwenye.
Kulelewa. Mle anayetulea. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba ninapingana na kanisa au ministry yoyote. Ukweli ni kwamba yani huku mbona huko nyuma kutoka ni ngumu zaidi. Pia ilikuwa ngumu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiki, mtumishi wa Mungu, huduma ambayo unapaswa kufanya naye ni huduma ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwenyewe ni headquarter. Sisi ni viungo katika mwili huo, ni viungo. Kwani sisi tunaungana hivi, wewe ni nabii, mimi hapa ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, huyu ni mwalimu, wote tunaunganika kwa nini? Kwa sababu huu mwili haujakamilika, mwili wa Yesu haujakamilika kama wewe haupo. So njoo tuungane pamoja tutengeneze nini? Mwili wa Yesu Kristo. So ministry yenye tunafaa tufanye nayo sio lile jina ambalo wewe mwenyewe unaliona. Ministry ambayo tunafaa tufanye nayo ni ministry ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo na kwake. Biblia inasema katika Warumi kwamba vitu vyote vinatoka kwake
Na kwa ajili yake na vitamrudia yeye.
na kwa ajili yake na vitamrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Milele na milele. Amen. Mtumishi ako na swali pale.
Sasa mimi hapa ninafanya huduma ya Yesu, lakini ni lazima kwa taratibu za kiserikali lazima niwe na makaratasi. Taulizwa, we ni nani hapa? Sidhani kama nitamwambia wewe afisa, mimi nimetoka mbinguni. Sasa sijajua, nimekuwa nikijaribu kuifuatilia hiyo kwamba tunafanyaje. Ndio maana hata huyu anajibu ni kama vile vile, lakini akimaanisha kwamba anamtumikia Yesu.
Kristo. Asante mtumishi. Sasa nisimwambie kwamba kwa sababu swali lake atauliza umetumwa na nani? Jibu ni lipi?
Mimi
Nani aliyetutuma kusema ukweli?
Ni Yesu.
nitamwambia nimetumwa na Mungu.
Na Kristo.
Yeah.
Na kwenye maandiko si tunajua kwamba alituambia tuenende katika ulimwengu tuhubiri Injili.
Yeah.
Kwa hivyo tutakuwa sawa, tumemjibu vizuri.
Yeah.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Nimuonyeshe makaratasi ya kuonyesha kwamba ni huduma iliyosajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo, hicho ndicho kitafanya sisi na baadhi ya mambo mengine iliyofanya kina Petro na Paulo wakawekwa wapi? Gerezani. Hata ukwepe namna gani makaratasi, mahali tunapoelekea wanapima uzito wa neno lililo ndani mwako Na wakiona uwe na makaratasi hayo ukose, utaenda wapi? Gerezani. Hakuna kitakacho kutetea. Bora tu umeathiriwa na huu ukweli wa neno. Hili neno halifutiki mtumishi, maana ni maandiko. Afadhali yale ambayo tulikuwa tunadanganywa, tunaona ni rahisi tu kuyafuta, maana yapo kwenye Biblia. Vile ulisema jana kwamba hii rangi, si tumefika katikati tunaimalizia. So hii iliyo juu kuifuta ni ngumu kwa sababu imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nishapata jibu nikiulizwa aliyekutuma nani? Namwambia nani? Yesu Kristo. Unafanya kwa mamlaka ya nani? Kumbe mamlaka ni ya nani? Yesu Kristo. Hebu nione vitu ambavyo upo navyo vinavyoonyesha kwamba ni Yesu alikutuma. Tena nafurahi sana kutoa. Si ndio watumishi wa Mungu? Na kusema ukweli, nyinyi mna twist, mnataka kukwepa jela. Uoga huo. Sisi tupo tayari. Hili neno alinipea neno, hakunipea karatasi yoyote. Alipokuwa anaondoka hapa duniani, alisema tu tufundishe kila ambacho
Imeandikwa.
alituamuru tuwafundishe. Kwani alipokuwa tuamuru tena tutafute karatasi iliyo na muhuri wa Yesu Kristo. Tutaipataje mtumishi?
Mtumishi
Tulikuwa kuna sehemu moja Tanzania tulisimamishwa, wakasema kama kweli nyinyi ni watumishi wa Mungu, fanya nini?
hapo
Ni tuombe.
pikipiki.
Tulipoomba tukamaliza, na wakasema, tulikuwa tumeendesha gari kwa kazi, na wakatuambia mnaenda wapi kwa kazi? Tukawaambia watumishi wa Mungu, sisi tunaenda Dar es Salaam kuhubiri. Kama kweli nyinyi watumishi wa Mungu, hebu tuombee. Na watumishi wa Mungu wakasema wewe omba. Kaomba, kamshukuru Mungu kwa sababu ya hao, na kama hawajaokoka kuna siku pia watafanya nini? Wataokoka ili wapitie kile tunapitia. Kwa jina la Yesu tunaomba. Na wakasema kwa kweli nyinyi ni watumishi wa Mungu, fanyeni nini?
Mara nyingine tena kwa hilo hilo tukasimamishwa tena siku nyingine, tukaulizwa nyinyi mnatoka wapi? Sisi tunatoka kuhubiri Injili. Injili nyinyi ni nani? Sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nini inaonyesha? Tukatoa Biblia.
Biblia kubwa ndio hii.
Unataka tukupee? Wakasema nipe.
Nipe, na akachukua, ndio hii, chukua uende nayo, tutapata nyingine.
Ndio hii. Nendeni sasa. Kweli nyinyi ni watumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, mimi ninapokuwa pale nikiendelea na huduma hii ambayo Mungu amenipa, sihitajiki sasa kuwa na document.
So Documents
Kwa mfano hapa umekutanishwa na
na kanisa.
Fore Christ Network, si ni hivyo?
Yes.
Fore Christ Network haina document yoyote.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu. Mnavyoongea hivi, document kama ya usajili tu ipo, lakini naomba usikie hili vizuri. Serikali hata kama inasema kwamba kila mchungaji awe na document, haipo hapo. Ndicho ninajaribu kusema. Serikali haipo hapo. Naelewana watumishi wa Mungu? Maana anayesimamia hili zoezi lote ni Papa ambaye anaitwa Mtakatifu, na anataka tu asikie kwamba mamlaka yametoka kwake. Tunaelewana? Maana tumekaribia sehemu ambayo kama hujasajili, na tena kama hujasajiliwa kama mchungaji, Kupitia chuo chochote cha mafunzo ya Biblia, watakujuaje? Sasa unaona, ndo sisi tutakao kuwa kina Meshach, Shadrach na Abednego, mnapatikana hamwabudu sanamu, na wanawakusanya sehemu yote, wanasema tarumbeta ikilia mfanye nini? Muiname. Wanapatikana hawajainama. Kwenye movement yenye imekuja hii, kama Roho anakusaidia unaweza ukagundua kitu, kwa sababu tunahitaji Roho ndio tuhubiri, au tunahitaji document? Tunahitaji Roho. Ukiona hili linatoka kwa Mungu kweli, ukiona serikali ina haja sana na hiyo document kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana inataka kila mtu apitie sehemu ya kudanganywa. Sehemu ya kudanganywa. Ukitoka na hiyo karatasi sasa inakupea kiburi. Na wanakuambia kwamba kuanzia leo tunakutangaza kama mchungaji. Shika karatasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli uliopo mtumishi. Hata kama tunajaribu kusema kwamba document, sisi hatusemange tunatoka For Christ. Wakituuliza nyinyi mnafanya au mnafanya nani aliyewatuma? Tunasema For Christ ama Kristo. Unaona, hata ukija labda utakuwa tuna seti bishop wako. Wakikuuliza unafanya na nani aliyekutuma, useme askofu. Una karatasi? Sina. Basi yule askofu anashikwa, aenda ajibu. So kurahisisha mambo ili hata nisiharibu kitu chochote kuhusu For Christ ama nini, na kuonyesha ulimwengu kwamba For Christ sio kitu, Kristo ndio kila kitu. Mtu akiniuliza namwambia nini? Kristo ndiye alinituma. Kwa mamlaka ya nani? Na uwezo wa nani? Wa Kristo Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Na headquarter yenu iko wapi? Kwani iko wapi? Hapa mimi tena nina maandiko ya kuthibitisha. Inasema hapa sisi ni wapitaji tu. Namsomea maandiko namwambia. Na nini kinaonyesha kwamba uko na uwezo? Mtapokea nguvu wakati huyo Roho atafanya nini? Atakuja juu yenu. Nina maandiko ya kuthibitisha kila ambacho ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badala ya kutafuta hiyo karatasi, mimi nakaa kujifunza maandiko. So kwenye usajili, labda kama serikali unaona tu at least ujiepushe na kushikwa kwa kuhubiri ukweli. Mtumishi, tunaelewana? Kwenye hiyo huduma ambayo unafanya nayo, kama ipo na ina jina, sisi hatupingani na hilo. Hatusemi kwamba kusajili ministry na ufanye nayo ni vibaya, lakini kitu ni kwamba matumizi kama iko hapo kufundisha watu na kuwatuma, hatukatai hilo. Kuwafundisha watu na kuwatuma, hilo ni sawa. Lakini kila ambacho kinaendelea sasa na makanisa na ministry ndio kinafanya sisi tunakuwa discouraged. Nasema sasa at least waje tutangazenge tu Yesu Kristo, uwezo na mamlaka yote yanatoka kwake Yesu Kristo. Tumeelewana mtumishi wa Mungu?
Amina.
Lakini kwenye usajili, kama unataka karatasi, kwa mfano kwenye For Christ ama School of Salvation, unataka karatasi, tunakutengenezea certificate. Lakini hiyo certificate ukikaa nayo, kumbuka kwamba kitu kizuri ambacho umepewa hata sio hiyo certificate, ni hili neno. Na hicho kitu yani kisha kuathiri. Maana utakuwa unatembea na unawaza hivi, kama kwenye Biblia wamesema mtoaji wa fungu la 10 ndiye anafaa aje, na mimi nimebeba napelekea,
Askofu, unakaa kwenye kibanda unakula.
na unakaa kwenye kibanda. Maana hili neno halitamrudia bure. Tunaelewana mtumishi wa Mungu? Hili neno ulilolipata, uliloliandika ni neno la kweli. Na lazima, ni kwa nini ulichaguliwa wewe na sio wale wachungaji wengine kule Tanzania? Bwana ana mpango na wewe. Hili neno anataka likuathiri, ili ukikaa na mwingine na unamwathiri pia na hilo neno.
Amina.
Na tunaendelea hivyo mpaka watu wote watakapojua ukweli.
Na huu ukweli utawaweka huru.
Niwezeshe Bwana, siku zote